Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Sasa kabla ya kuja kumuuliza Hans Raphael hapa swali ambalo bila shaka litahusiana na endapo Kibu Denis ataondoka ndani ya klabu ya Simba, je, itakuwa pengo kiasi gani kwa Simba wekundu wa Msimbazi? Lakini hivi sasa tumsikilize Coach Julio naye akitoa maoni kuhusiana na Kibu Denis.
Bismillahirrahmanirrahim. Kubwa naloweza kusema ni kwamba binadamu, unajua ni watu ambao Mwenyezi Mungu katuumba na makosa, na binadamu siku zote tunapokwenda hatupajui, tunajua tunapotoka kwa sababu unajua ulikuwa wapi, lakini inafikia sehemu unakaa kwenye klasi ambayo inakufanyisha udharau watu na kuona watu wote kwako hawana maana. Mimi kwa Kibu sija expect kwamba anaweza kufanya kitu ambacho anafanya kama ni kweli, maana sina uhakika. Lakini vile vile Simba kwa nafasi kubwa sana au kwa kiwango kikubwa wamepambana kumfikisha hapo alipo. Haina tofauti na mzazi kumzaa mtoto anapata nyadhifa za juu kwenye serikali au anakuwa tajiri kwenye biashara, alafu anakuja kumdharau baba na mama yake. Ni jambo kubwa, na wazazi wakibadilika laana utaipata. Kibu angalia alikotoka mpaka hapa alipofika. Ni kweli kama anawafanyia Simba hivi anaolifanya, kwangu mimi nasema amefanya jambo baya na hapaswi kufanya hivyo.
Lakini Julio, kuna maisha baada ya Simba na hata mimi mwenyewe pia naweza kusema hapa kuna maisha baada ya Wasafi. Julio, huoni kwamba kuna watu ambao wamejitokeza wameweka ofa nzuri Julio, ndio maana Kibu amepata matamanio Julio?
Sikatai hilo, lakini unatakiwa ukae vizuri na watu ambao uko nao, kwa sababu unapokaa nao vizuri, unavyoweza kuongea nao mkakubaliana, ni jambo jema. Kunakuwa hakuna mtu ambaye anamuona mwenzie mtu mbaya kuliko kuondoka kwa matatizo. Leo tumchukulie Mayele. Mayele ni striker ambaye alikuwa Yanga, akafanya kazi kubwa na Yanga wakampenda. Kama na yeye kuna hivi vitu ambavyo wanavisema Yanga kuna uchawi sijui nini. Kama uchawi alikuwa anapewa au anafanyiwa kule, mbona hakusema wakati anawapigisha watu ile mambo yake ya kutingisha mikono, anatingisha mabega, watu wakawa wanafurahia, ya kutetema, akawafanya mpaka wabunge, watu wa dini, mapadri, kina Jakaya, watu wote walikuwa wanafanya kumwiga, ni kwa sababu alikuwa anafanya jambo zuri.
Tetema.
Sasa unapoondoka unaondoka kwa wema, alafu baadaye unakuja unasema maneno yale. Na mimi Mayele ni mwanangu na nimepanga kama nitakuja kukutana naye nimwambie kwamba hili unalolifanya sio sahihi. Angalia umetoka wapi, uko wapi na unakwenda wapi. Maisha ni kukubaliana. Kwa hiyo Kibu ni kweli kawekewa dau kubwa, mimi sijui, lakini angalia alikotoka kwanza, unawapa priority yao kuangalia ubinadamu. Kwa hiyo ifikie sehemu watu unatakiwa tukae tuangalie, ili mimi nimetoka huku iko vipi. Lakini kuna watu waliokuwa na akili ambazo wanafikiria kwamba mimi nikienda Yanga nitapotea, wakasema Julio unaweza kwenda Yanga, lakini siku ukitokea mmefungwa na Simba itakuwa tatizo kwako. Hebu pumzika, usiende, angalia ulikotoka. Ni bora uwe Simba ambao unaweza kuwa upate kitu, lakini una marafiki wengi. Leo ukitoka Simba ukienda Yanga utapoteza marafiki na watu wako wa maana, na hata baada ya Yanga wakakufanya wewe mtu wa muda mfupi. Kwa hiyo nafikiria na Kibu naye kwenye hilo aliangalie vizuri, akae na uongozi wake waweze kukubaliana. Pesa zipo tu, at the end of the day tunaziacha, tunaondoka bila kitu chochote.
Yes, ni Julio huyo akitoa maoni yake na mtazamo wake kwamba lazima ukumbuke ulikotoka na lazima utambue tabasamu.
Hichi ndio kitu walichokuwa nakitaka.
Ndio.
Hichi ndio kitu ambacho walikuwa nakitaka.
Wamefanikiwa.
Yeah, waliokuwa na set agenda. Hichi ndio kitu walichokuwa nakitaka. Na inasikitisha sana kuona watu wanaingia kwenye hiyo agenda.
Ndio.
Yeah, inasikitisha sana. Yaani hakuna mtu ambaye ana pick the neutral position.
Yeah.
Umeelewa? Kwa nini iwe Kibu iliingia Simba? Kwa nini isiwe hawajaelewana? Umeelewa? Kwa nini isiwe hawajaelewana? Kwa nini ionekane Kibu ni msumbufu? Sijui kama naeleweka nikisema hivyo.
Unaeleweka vizuri Jo.
Yaani kwa nini isiwe hawajakubaliana? Kwa nini isiwe hawajakubaliana? Kwa sababu so far hamna sehemu ambayo Kibu kasema mimi sitaki kubaki Simba. There is no place. Hakuna sehemu alisema mimi si saini mkataba. There is no place. Lakini hawajakubaliana, tuiweke hivyo. Lakini tusiiseti kwamba kaidengulia, kaifanyaje. Kwa hiyo unaona sasa hivi kila kitu kinachozungumzwa na saa zinakuwa nyingi sana kuelekea kwa Kibu. Kumbuka ulikotoka, mwingine atambia sio wa thamani hiyo, mwingine atamwambia hivi, mwingine like what are you saying guys? And what are you saying? Kwa nini tubai mnalivuta Mazungumzo yangu yote sijasema hawajampa ofa. Umeelewa? Sijasema hawajampa ofa. Wao sio yani kilichosemwa si ni kwamba kakataa ofa. Ofa huwezi kukataa kama hujapewa. Umeelewa? Maanake umepewa. So, hoja yangu ya msingi imepelekwa wakati gani? You get it? Wakati gani? Kama imepelekwa kwenye wakati ambao na yeye kashapata ofa zingine, inabidi muishi kwenye huu ushindani, msije na namba zenu kichwani. Yaani ni sawa sawa na kama vile ninavyoambia mashabiki, usiende na matokeo yako uwanjani. Umeelewa? Na wewe usiende na ofa yako kichwani kama umefikia kwenye wakati ambao umekaribisha ushindani wa ofa zingine. Ishi kwenye soko na ushindani. Kama kuna mwenzio kaweka zaidi, fika kama unaweza. Kama hauwezi, sema siwezi kufika, mwache afanye maamuzi yake.
Yeah.
Lakini msimshinikize, msimgombanishe na watu wengine. Kakataa, katulingia, kafanya nini?
Naam, sawa sawa. Sasa wakati tunapata mapumziko hapa, niliseti swali hivi kwamba endapo Kibu akang'atuka ndani ya klabu ya Simba, unafikiri pengo lake litaonekana?
Kama watofanya proper replacement pengo litaonekana.
Ndio.
Lakini kwangu mimi nadhani kama viongozi wa Simba wangekuwa na usahihi wa kutafuta wachezaji sahihi kwa kipindi hata cha nyuma, ningekwambia it's better Kibu akaondoka kiukweli, kwa sababu Kibu Denis leo anaimbwa na appreciate anachofanya, lakini niwaambie kwamba msingi wa Kibu ni mbio tu. End product ya Kibu ni ndogo sana, ni ndogo sana. Na inashangaza sana kwa moment kama hii Simba sasa hivi wanalia na mchezaji level ya Kibu. Kama kweli wanahitaji kufika huko wanapotaka kufika, kuna wachezaji wengi wazuri sana ambao wana uwezo zaidi ya Kibu Denis. Hii leo tunazungumza, mtanisaidia, msimu huu Kibu ana mabao mangapi?
Anaba kwenye ligi kuu, yeah,
Ana goli moja na asisti 3.
Ana goli moja na assist 3.
karibu michezo 19 hivi.
Kwa mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kama hizo, inakuonyesha kabisa end product yake sio nzuri.